Ikiwa ndio tunafungua darsa yetu rasmi ya kitabu cha Umdatul Ahkam. Kitabu kuna maeneo mawili tutaka tuweze kuyaangazia vizuri. Kwanza, eneo la mwanzo ni kuangalia ni hadithi ngapi ambazo zinaonekana ndio nguzo. Je, ni hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni hadithi chache? Na kama ni chache ni ngapi? Na vile vile aya ambazo zinaonekana ni ayatul ahkam, aya ambazo zimebeba sheria. Je, ni aya ngapi na kuweza kuzijua idadi yake. Na baada ya hapo kusoma historia fupi ya mtunzi wa kitabu cha Umdatul Ahkam, mwanachuoni mkubwa ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya alikuwa ni qawiyul hujja, alikuwa na hoja madhubuti na alipata mitihani mbalimbali kwa sababu ya misimamo yake aliyokuwa nayo. Ukimwangalia ni mwanachuoni mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo tunasoma kitabu ambacho mwenyewe alichukua muda mrefu kuweza kukiandaa mpaka kikapata washereheshaji wengi. Katika vitabu ambavyo vimeshereheshwa na wanawazuoni wengi, hicho kitabu cha Umdatul Ahkam kimepata wanawazuoni wengi wamesherehesha. Bali mimi naweza nikasema utakuta mwanawachuoni wakati mwingine anakisherehesha mara mbili, na kila mmoja anatoa jina ambalo ni tofauti katika sherehe zao. Nukta ya mwanzo ambayo tunaweza kuitaja hapa, wanawazuoni wamegawa masala ya dini katika maeneo matatu makubwa. Yaani sheria wamegawa wanawazuoni kwenye maeneo matatu makubwa. Eneo la mwanzo tatamathalu fil aqida alislamia. Eneo la mwanzo ni kuangalia kwenye upande wa itikadi. Masala ya itikadi hapa umepaona kwamba ni sehemu nzito sana. Na sehemu ya pili ni al-ahkamu al-akhlaqia, zile hukumu za kitabia. Na hapa kunaingia mambo ya muamalati, mambo ya kibiashara na vitu gani wameingiza hapa, na mwanadamu kule kujiweka mbali na machafu na kubeba tabia njema. Na sehemu ya tatu ni al-ahkamu al-amalia au naita ahkamu al-fiqhiyya, yale mambo ya kifiqhi, udhu, sala na zaka na mengineyo, mambo ya haji. Haya ni mambo matatu makubwa. Utakavyosoma hadithi ya Mtume yoyote, basi utaiangusha katika maeneo matatu haya. Unaposoma aya ya Qur'ani yoyote, iangushe kwenye maeneo matatu haya. Ngoja mimi nikusomee aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kuiangusha. Qaulu ta'ala, wa mra'atuhu hammalat al-hatab, na mkewe ambayo ni mbebaji kuni. Utaipeleka wapi? Kwenye akida au kwenye masala ya kitabia au utaipelekea kwenye masala ya kifikhi? Wa mra'atuhu hammalat al-hatab. Ha, Sheikh Mubarak, utaiangushia wapi? Hii tutaiangushia kwenye masala ya kifikhi, masala ya mafungamano. Masala si masala ya ndoa, ni masala ya mafungamano baina ya mtu na mtu, baina ya mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaposoma aya ama hadithi utaiangusha kwenye maeneo matatu, ima iwe ni jambo la kiitikadi au uliangushe kwenye masala ya kitabia au ulipeleke kwenye masala ya kifikhi. Kwa maana hiyo tuanze kwenye aya ambazo zinaonekana ni aya zimebeba sheria. Kuna baadhi ya wanawazuoni wanasema aya zote ni sheria, hakuna aya hata moja ambayo haijabeba sheria. Kila utakayosoma aya Mwenyezi Mungu imebeba sheria. Hata utakuta katika kauli ya Imamu Ash-Shafi rahmatullah sema hivi, mfano hii aya ambayo tumeisoma, wa mraatu hammalat al-hatab, wanasema kwamba hii inaonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuthibitisha ndoa za wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu pia anazitambua, sababu akamsema mke wake. Ha? Ile neno la kusema kwamba wamraatuhu, na mke wake hammalat alhatab, mume kafiri na au mume sio Muislamu na mke sio Muislamu. Nakimbia neno kidogo, neno kumwambia mtu kafiri wakati mwingine mtu asikia vibaya, ndio hivyo yani. Kwa leo mume sio Muislamu, mke si Muislamu, lakini wameoana. Qur'ani inakuja sema wamratuhu, na mke wake bana. Ukiangalia utaona kama ni jambo la kawaida, ndani yake pia unaweza kujengea hukumu, kumbe ndoa zao pia zinatambulika. Na ndio maana ilikuwa mtu akiingia kwenye Uislamu haozeshwi tena. Yani mathalan mtu alikuwa na mke wake, wakija wakislimu wale hamuoa, hata kama walikwenda kuozeshwa kanisani, ile ndoa imepita, na wale watoto wanahesabika ni watoto wao wa sheria. Na kama ingefanyika hivyo, ingeonekana kwamba masahabi wengi mtu akislimu lazima ilikuwa aozeshwe tena upya, lakini ilikuwa haijatokea kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam mtu kwamba ameslimu alafu akaozeshwa upya na Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa maana hiyo, kila aya utakayoisoma wanasema imebeba sheria. Hii ni kauli ya baadhi ya wanawazuoni, na katika hoja zao kubwa ambazo wamezitaja ni kauli ya Mwenyezi Mungu katika Surati Nahl aya ya 89, wanazalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, yani tukateremsha kitabu kimepambanua kila kitu. Kwa maana hiyo aya hii imekuja kwamba ni dalili kwamba hakuna aya ambayo imekuja haina ujumbe. Hata ukiona kama imekuja kuzungumzia kisa, mimi nitakupeni mfano labda kisa cha Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam na Zuleikha na mambo yaliyopita yale, utakuta kwamba ndani yake lile tukio mpaka kuja kupasuliwa kanzu na vitu gani, inaonyesha kumbe mtu akishafikia umri wa baligh anatamanika, basi haifai kuwekwa na mwanamke. Tayari manake aya unaikuta ni kisa, lakini tayari imeshajenga sheria kwamba ikhtilatu, kule kuchanganyikana mwanamke na mwanamume ni jambo ambalo ni haramu. Kwa nini? Kutazalika mambo ambayo kama alivyozalika katika kisa Nabii Yusuf alayhi salatu wasallam. Kwa maana hiyo, kuna wanaosema kwamba aya za Mwenyezi Mungu zote zimekuja na kubeba sheria. Kuna wanaosema kwamba hapana, aya za sheria ni chache, na leo biidhnillah tutazijua ni ngapi, na faida yake unajua nini? Ukizisoma tafsiri hizo, maanake sheria yote waijua. Yaani ukiambiwa kwamba aya za sheria labda ni 300 au ni 200, ukipata mtu akikukalisha kitako, ukizisoma ukizijua, maanake unaweza ukakaa kwenye kiti kama hapa na ukawa watu wa fatwa, hiyo haifai, qala Allahu ta'ala kadha. Kwa nini? Kwa sababu sheria yote umeweza kuijua kwa kupitia aya zile. Sema tu ili ubebe sheria ni lazima ubebe Qur'ani na Sunna ambayo itakupelekea kuweza kutambua hayo kwa ule ufahamu wa wema ambao wametutangulia. Kauli ya mwanzo, waqad ikhtalafa ahlul ilmi fi adadi ayati al-ahkam ala qawlain, wamekhtalifiana katika kauli mbili. Kuna waliosema kwamba mahsura biadadi muayyan, zipo idadi maalumu, lakini wenyewe pia wakakhtalifiana idadi maalumu ni ngapi. Kuna baadhi waliosema kwamba ni 500 aya, ni aya 500, aya 500 bimaana tena wakazitaja sasa kwenye vitabu vyao. Ndio ukisoma vitabu hivi utakuta saa nyingine kuna sura nzima imerukwa, wasema sura hii haina hukumu, haikuja na sheria. Yani hapa subhanallah, kama mfano jana kwa twasherehesha sura al-Hashr, kuna wale ambao wamemisi takriban mara nyingi sana, akishajua ni 200 zinamfanyia wepesi kuweza kutambua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengine sema hapana, mbona pia mmeenda mbali sana, wasema 150 aya, ni 150 tu, 150, 150. Kwa maana hiyo hawakuafikiana kwenye kauli moja, hawakuafikiana kwenye kauli moja. Na sababu kubwa ambayo iliyopelekea wasiafikiane kwenye kauli moja ni ufahamu. Kuna mtu anaweza kaiangalia aya akasema haikubeba sheria hii, mwingine asema bwana, hii imebeba sheria hii aya, hii aya imebeba sheria. Mimi nitakupa mfano. Imamu Shafi rahimahullah alikwenda siku moja nyumbani kwa sahabi wa afwa, Alikwenda alisherehesha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu alikwenda nyumbani kwa sahabi wake akakuta kuna mtoto achezea ndege, kamtia kwenye nyumba yake ya ndege ile, kamwekea maji, mtama, nini, amemfunga juu ananing'inia. Sio tunafanya hiyo. Kwa hiyo Mtume akifika anamtania, ambia ya Aba Umair, amuita ya Aba Umair, mtoto mdogo amuita Aba Umair. Siku hiyo amefika akamkuta yule mtoto amehuzunika, yule ndege yake amekufa. Mtume Mwenyezi Mungu ambaye hivi, ya Aba Umair ma fa'ala Nughair, Aba Umair, Nughair amefanyaje? Imam Shafi ukiangalia ni hadithi ndogo tu. Siku moja sema alikaa Imam Shafi akatoa faida zaidi ya 40. Mojawapo, angalia jambo la ajabu, sema hivi, inajuzu kufuga ndege, yani kule kumweka ndani ya tundu lile, sio kama wapata madhambi. Ikiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alimuona yule mtoto anafuga ndege alafu akamnyamazia na ikawa anamwambia Aba Umair ma fa'ala Nughair, kafanyaje huyu, na mpaka akafa, sema ni dalili kwamba inajuzu kumfuga ndege na wala sio kwamba unakuwa unamwadhibu, maadamu unampa chakula na unampa maji. Lakini jingine pia ambalo alienda mbali Imamu Shafi rahmatullah alayhi, inajuzu mtoto mdogo ambaye hajazaa kumwambia abu fulani, baba fulani, sio mpaka uzae, ya Aba Umair. Kwa hiyo unaweza kuikuta hadithi kama vile haikubeba sheria kwa mtazamo wako, lakini kwa mtazamo mwingine imebeba sheria akaongeza idadi, na mwingine naye akakuta haina sheria akapunguza idadi. Ndio kuta kwa wanasema ni aya 500, na mimi wal ilmu inda Allah inamili zaidi kwamba hizi ni aya 500, kwa sababu katika zinaweza zikapungua kidogo, lakini sio kwamba ni 200 au 150. Na hii pia tusije tukaenda mbali sana na wale wasema kwamba Qur'ani aya zote ni zimebeba sheria. Basi aya zote zimebeba sheria, fujo useme ni 150, kidogo itakuwa ni mbali. Na kauli ya pili ambayo ni kauli imebebwa na wanawazuoni wengi, wa huwa qawlu jumhuri almufassirin anna ayat alahkama ghairu mahsura fi adadin, kwamba aya za sheria hazina idadi, bimaana fa kullu aya fil Qur'an qad yustanbatu minha hukmu muayyan, kila aya kwenye Qur'ani unaweza ukatoa hukumu maalumu ambayo ukaingiza katika maisha ya watu. Kwa nini? Inawezekana Mwenyezi Mungu huyo akamfungulia hivi na mwingine kawa hajamfungulia. Na haya takriban yanatokea. Siku moja Umar bin Khattab alikuwa akifanya vikao, anapenda kumuita Abdullah ibn Abbas, sahabi mdogo, amwambia kaa hapo. Mpaka Ahlu Badri, wale watu ambao wameshuhudia vita vya Badri, ambao ni masahabi wakubwa wenye heshima, wakamwambia mbona tuingizie kijitoto hichi wakati tuna watoto wa kama yeye? Siku zimepita, akamuingiza tena, alafu akamwambia madha taquluna fi surati an-Nasr, mnasemaje katika surati an-Nasr idha jaa nasrullahi wal fath? Surati al-Fath mnaisemaje? Inaitwa surati an-Nasr au surati al-Fath. Pamoja baadhi ya wanawachuoni wa tafsiri sema hivi, ukiita surati al-Fath utatatiza na inna fatahna laka fathan mubina, lakini ni moja katika jina lake. Na Imam Bukhari ndo ambaye anapenda sana kuitaja sura na aya yake ya mwanzo, na aya yake ya mwanzo idha jaa nasrullahi wal fath. Kwa leo Imam Bukhari sema ni suratul Fath, kama utatatiza na sura nyingine ambazo zipo. Ala kulli hal, masahaba wengi wakasema hii ni ushindi wa Maka, tutapata ushindi hivi kadha. Mwisho alipokwisha akamwambia Abdullah ibn Abbas, wasemaje? Sema hii ilikuwa ni barua ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto mdogo, hii ilikuwa ni barua ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema hata mimi pia nasema hivyo hivyo. Na Mtume wakati huo namshukia mbakisha siku kama 80 na kitu kufa alayhi salatu wassalam. Kwa maana hiyo inawezekana wewe ukaona aya sio ya sheria au haikuja na ujumbe mzito, lakini mwingine akaiona kwamba imekuja na ujumbe ambao ni mzito. Kwa hiyo takriban ni aya ambazo ni 500 au 200 au 150. Na ilikuwa vizuri hasa sema sio somo letu, limeingia tu hili. Ilikuwa vizuri hasa hizi aya tuzijue. Unaona, uzijue hasa Lakini kwa sababu sio somo letu, tupita tu tuingia kwenye somo la kuweza kutaja hadithi. Upande wa pili ni upande wa hadithi za ambazo zimebeba sheria. Je, ni hadithi ngapi? Hadithi ambazo zimebeba sheria ni hadithi ngapi? Tanawala adadu min alulama ayatul ahkam, wana wachuoni mbalimbali wametaja aya za sheria na vile vile wakaingia kwenye hadithi ambazo zimebeba sheria, na walipokuja kutaja hadithi ambazo zimetaja sheria wakakhtalifiana katika idadi yake. Imamu wetu huyu ambaye tutasoma kitabu chake Umdatul Ahkam kataja hadithi chache. Nani ambaye anaweza kutuambia ni hadithi ngapi ambazo ndani ya kitabu? 400 kama na kadhaa hivi. 407, 400 na ngapi? Hadithi ya mwisho kabisa. Ha? 430. 430. Sheikh akasema ni 430. Kwa hiyo yeye anaona kwamba hadithi ambazo zimebeba sheria ni 430. Na hii inakupa faida, maanake ukisoma hizo hadithi maanake tayari unahesabika, na ukisoma na aya za sheria 400 na ngapi? 37. Asante. 437. Kwa hiyo ukizibeba hizo hadithi 437, bimaana wewe tayari umekuwa ni mwanasheria, kwa sharti ubebe na aya za sheria, hadithi ambazo zimebeba sheria na aya ambazo zimebeba sheria. Baada ya hapo tuna haki kwamba wewe mwanasheria. Lakini sasa usizisome kwa kupitia mtandao, ukafungua kwenye Google hivi ukasoma peke yako. Lazima uwe na mwanachuoni ambaye anaweza kukufungulia yale ambayo yamo ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suila al-Imam Shafi rahimahullah, kam usul al-ahkam. Imam Shafi aliulizwa, hebu tuambie hadithi ambazo zimebeba sheria ni ngapi? Na hii itakatuangalie, je, amekurubiana na hizi hadithi 437 au la? Faqala Imam Shafi'i, hadithi ambazo zimebeba sheria ni 500 hadithi, hadithi 500 kama aya ambazo zimebeba sheria. Aya ambazo zimebeba sheria ni 500 na hadithi ambazo zimebeba sheria ni 500. Bimaana ukikusanya 1000 hizi wewe mwanasheria. Lakini sharti ndio lazima upate mtu akuweke kikao kitako akuweze kukufungulia. Qila lahu fakam usul sunan, akaambiwa je, hadithi ambazo zimekuja kubeba mambo ya sunna ni hadithi ngapi? Qala 500, pia ni hadithi 500. Kwa leo Imam Shafi rahmatullah alayhi hakwenda mbali sana, hakwenda mbali sana na huyu pamoja yeye amekusanya akasema Umdatul Ahkam kwamba ni nguzo, ni tegemezi kwenye sheria, akataja hizo hadithi 437. Asema idha nadharna ila ashhar muallafati fiha najid hadha al-ikhtilaf wadhiha lil'ayan. Tukiangalia vitabu ambavyo vimetungwa ambavyo vimechukua idadi ya hadithi ambazo zimebeba sheria, tutaona tofauti. Tuangalie kitabu kimoja, kitabu asema Al-Hafidh Abdul Ghani Al-Maqdisi. Namjua huyo? Namjua huyo? Ndio mwenye kitabu ambacho amekishika huyo. Abdul Ghani huyu ambaye amekufa mwaka 600, kitabu chake Umdatul Ahkam min Kalami Khair al-Anam ala ma yuqarib, asema kitabu chake cha karibia kuwa ni hadithi 430. Yeye kasema cha karibia hadithi 430. Na ukiona hivi manake ameondosha zile ambazo zimekariri kariri mpaka zikaja idadi hiyo. Tumesema 437. Yeye kasema zakaribia ma yuqarib 430, zakaribia 430 kwa sababu kaondosha zile ambazo zimejikariri. Tukimwangalia Ibn Hajar Asqalani kwenye kitabu chake cha Bulughul Marami, ambacho kitabu kile kakusanya hadithi za sheria. Hebu angalia Bulughul Marami min adillati al-ahkam, Yaani ukiangalia jina tunapata hichi kitabu kimebeba sheria. Bulughul Marami, kufikia kwenye malengo. Bulughul Marami, kufikia malengo, min adillatil ahkami, kwa kupitia dalili za sheria. Kitabu chake yeye Ibn Hajari rahimahullah kimekusanya hadithi ambaye hapa amemtaja, ambaye amekufa mwaka 852. Kitabu chake kina hadithi 1570. Kitabu chake kina hadithi 1570. Lakini akasema hivi, hichi kitabu hichi mpaka kufikia idadi hii kuna hadithi nyingine nyingi zipo ambazo si sahihi. Kwa wale inakuwa kama vile ukiziondosha hizo utazipunguza tu, hazitofika idadi hii. Na kweli ya Bulughul Marami kuna hadithi ambazo mpaka Ibn Hajar ni bingwa wa hadithi, bingwa wa hadithi. Siku moja kwa najiuliza sasa, kulikuwa na hekima gani kuweka hadithi dhaifu wakati mwenyewe anazijua? Nasemaje? Mimi mara wakati mwingine nikikaa darasani huwa nikitaja faida huwa naziuza. Siku moja nilikaa na wanafunzi nikamwambia, imekuja katika baadhi ya riwaya kuomba dua. Kuomba dua, kuna kuomba dua hivi, alafu kuna kuomba dua hivi, na zote hizi zina dalili. Sasa ni dua gani waomba hivi? Ni dua gani waomba hivi? Nikamwambia hii bwana, hii mpaka niiuze. Hizi wapi bure? Kwa sababu mimi nimetoka mbali sana. Dua, watu wengi sana wanaona kama unanyosha mikono tu. Dua ya kujikinga, kama waomba kujikinga na moto na nini, ndio unajikinga, unaomba hivi. Hii ni dua ya kujikinga. Hii kaifia ya kuomba, hii ni dua ya kujikinga. Sasa wewe waomba moto afu umeukinga hivi. Allahumma inni a'udhu bika minan nar, umeukinga hivi. Kwa kama unaona kuupokea, haiwezekani. Kwa hiyo subhanallah, wakati mwingine kuna baadhi ya kaifia zile hatuzijui. Sheikh Mubarak kuondoka hapo lazima uinunue faida bwana. Na mwalimu wangu mmoja kwa ndo kawaida yake, akishataka kutoa jambo zito akamwambia bwana nawauzia, ukitoka hapo lazima je. Kwa hiyo ilikuwa najiuliza kulikuwa na hekima gani Ibn Hajar al-Asqalani ataja hadithi ambazo kwenye kama hichi kitabu alafu si sahihi. Lakini alikuwa na udhuru. Mara nyingi mwanachuoni anapotaja hadithi ambayo si sahihi alafu yeye mwenyewe akaibainisha, basi ndio utakuta kina wanachuoni Ibn Jarir Tabari kwenye kitabu chake cha tafsiri kaingiza hadithi nyingi, visa vingine wala katika Israiliyat, lakini anabainisha. Na ubainifu wao alikuwa hasemi kwamba hii ni dhaifu. Kama Ibn Jarir alikuwa hasemi dhaifu, ilikuwa anataja wale watu tu fulani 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 fulani, mwenyewe amaliza. Wenyewe wale ambao ni mabingwa kipindi hicho wakiona sana alitojua hapo hapana kitu. Zama zetu tumekuja kuwatukana kwa sababu hatujui mpaka tuambie ni dhaifu. Kumbe wenyewe ilikuwa akishataja hivi tu basi ashamaliza, akashakwambia ni dhaifu kwa kupitia wale wapokezi. Je, vitabu ambavyo vimeweza kutungwa katika masala ya Umdatul Ahkam ni vitabu vingi sana, na kwa ujumla hadithi ambazo zimebeba sheria ni hadithi ambazo ima ziwe 500 au ziwe 430, 37, kama vile aya ambazo za Qur'ani. Na hapa itakuwa kuna muadala mmoja mzuri sana. Kwa leo ukikiangalia hicho kitabu waliposema Umdatul Ahkam, pamoja na khilafu za wanazuoni, lakini ni hadithi karibu kama vile 400 na kitu ndio ambazo zimebeba sheria. Ukiweza kuzihifadhi hizo, bimaana wewe una sehemu kubwa kwenye sheria umeweza kubeba, sababu ni milango ya dini karibu yote. Sehemu yetu ya pili biidhnillahi taala, nataka tumsome mtunzi wa kitabu chetu hichi ambacho mwana wa chuoni ambaye alifanya juhudi kubwa mpaka kufikia kwamba kitabu chake kimepata baraka kubwa. Mwanachuoni huyu ambaye amezaliwa maeneo ya Palestina na Alikuwa katika madhehebu ya, sio alikuwa mpaka amekufa, katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Huyu mwanachuoni nasemekana wanapishana na mwanachuoni mwenzake kwa miezi minne tu, Ibn Qudama al-Maqdisi, na yeye vile vile anaitwa Abdul Ghani vile vile, kwamba ni Maqdisi vile vile, wanapishana kwa muda wa miezi kama minne kwa kuzaliwa kwao. Mwenyezi Mungu amemjalia hakuishi umri mrefu sana. Kazi aliyoifanya ni kubwa, lakini hakuishi kwa muda mrefu sana. Kazi yake kubwa ambayo inayoonekana katika vitabu ambavyo kaviandika, kitabu ambacho kimeonekana namba moja, ana vitabu karibu 10 na kitu, bali kuna kitabu kimoja kina mijeledi 40 na kiambiwa katunga kama akatunga kitabu kaona jina kwamba ni kitabu kimoja, kumbe inaweza kuwa kuna mijeledi karibu kadhaa. Ameandika kitabu ambacho kimeonekana ndicho kilichompa jina, ni hiyo Umdatul Ahkam. Na Umdatul Ahkam kaziandika mbili. Kuna Umdatul Ahkam ambayo ni ndogo sughra, alafu kuna Umdatul Ahkam kubwa. Sasa je, masoma sughra, masoma kubra? Ni ambayo iko mikononi mwenu, masoma Umdatul Ahkam ambayo ndiyo kubwa au ndogo? Ha? Ni masoma kubwa. Hiyo ni Umdatul Ahkam kubwa ya kwake. Hiyo. Na biidhnillahi taala mtaiona kama ni kubwa kweli. Kila mwana wa chuoni ukitaka kumjua angalia kitabu chake tu. Kile kitabu ambacho kinahesabika ni kitabu chake mama. Na kila mwanachuoni ambaye kaandika ana kitabu mama kaandika. Ukimwangalia kitabu chake, kama mfano mwanachuoni Imamu Nawawi rahmatullah alayhi, kitabu chake ambacho kinahesabika ni kitabu mama ni Al-Majmu. Imamu Shafi kitabu chake mama mwenyewe kakiita Al-Ummu, mama. Na mpaka waliokuja kukitafutia tafsiri mama nini, kuna waliosema ni mama wa sheria. Hichi kitabu kakiita Al-Ummu, bi maana ni mama wa sheria. Watu wengine waliokwenda kwenye malezi kama vile mimi nimekipa mama kwa sababu baba yake alikufa Imam Shafi akiwa na miaka 2 bado mdogo. Mama ndio kafanya juhudi za kumsomesha kweli kweli mpaka akawa mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo Al-Ummu, mama jamani. Mimi naona kama sio mama wa sheria, kama vile mama, yani kama fumbo fulani hivi. Mama akafanya kazi kubwa sana mpaka kafikia hapa. Japo inawezekana msiniafiki nyinyi watu wa kifiki, maana wakifiki wote wamekwenda kwamba al-ummu, kile kitabu hawajui, hakusema ummu nini, anasema al-ummu ndio kinavyoitwa, hakina maendelezo magumu. Al-ummu. Wewe ndio kwenye masala ya kifiki, mama wa sheria. Ha? Ha? Mama wa sheria. Na wengi wameenda hivyo wanachona kifiki. Jamani, si vibaya kwa sababu mwenyewe amekufa, kama ingekuwepo tungemuuliza. Lakini mwenyewe amekufa, kuipeleka kokote sio kosa. Al-ummu, mama. Mama juhudi alizozifanya mama Imam Shafi alivyopata tabu wakati anamlea Imam Shafi, akataka kurudisha fadhila na kuwakumbusha watu wengine al-ummu. Ala kulli hal, kwa hiyo kila mwanachuoni ana kitabu ambacho kimemtoa duniani akatambulika. Huyu mwanachuoni ametambulika kwa kitabu chake kikubwa hicho, pamoja na vitabu vingi tu, kama mfano kitabu Dhuafa, ameandika kitabu cha watu madhaifu. Alikuwa bingwa fi maarifati rijal, alikuwa bingwa kwenye kuwajua watu. Yaani ukimtajia katika watu wa hadithi, watu wa sheria waliopita, ukimtajia kwamba huyu ni fulani bin fulani, alizaliwa wapi, alifanya hivi, alikufa wapi. Alikuwa bingwa mpaka walikuwa wanasema hivi, kana a'lamu nnasi birrijali fi zamanihi, alikuwa bingwa kuwatambua watu kipindi chake. Na huwezi kuwa bingwa kwenye hadithi kama huwajui watu. Lakini sijui, wal ilmu indallah, sijui katika soma yangu katika kiumbe ambaye ilikuwa anawajua watu sana waliokufa ambao ni wanasheria kama Imamu Dhahabi. Imamu Dhahabi kwenye kitabu chake Siyar Alami Nubala kawataja watu, yani akutajia mpaka shakili yake vile alivyo, kama alikuwa mrefu, alikuwa mfupi, alikuwa na uso wa upanga, alikuwa na uso wa mwezi Yaani anawataja watu kama vile anawajua. Hata siku moja Imamu Dhahabi rahmatullahi ilisomwa hadithi. Iliposomwa hadithi akawa haijui. Basi akakunja uso hivi. Akaambiwa na mwanafunzi wake, kwani Imamu, hivi hadithi za Mtume wa Mwenyezi Mungu zote unazijua wewe? Akasema hapana. Je, nusu yake? Asema sizijui zote. Akaamba basi ijalie hiyo iliyosomwa ni katika hiyo sehemu ambayo wewe huijui. Asema ndio akampunguzia hasira. Bi maana ilikuwa ukimsomea hadithi ambayo haijui Imamu Dhahabi anashangaa sana, ni hadithi gani ambayo haijui yeye. Na wanawazuoni kwenda kumnyanyua mpaka wakasema kullu hadithi la yaarifu Imamu Dhahabi falaysa bihadithi, kila hadithi ambayo yeye haijui hiyo sio hadithi ya Mtume. Lakini jamani, hii ni mubalagha, hakika si kweli. Huyu naye alikuwa ni bingwa kuwatambua watu, mpaka mwenyewe Imamu Ibn Kathir alipokuja sema hii ni dhahabu, jina na maana yake ni dhahabu kweli, Imamu Dhahabi. Maana kuna watu wengine za dhahabu lakini ikawa ni jiwe, lakini ni dhahabu lafdhan wa maana. Asema ni dhahabu lafdhi yake na maana yake ni dhahabu. Asema ni katika watoto wajanja waliozaliwa na Adam alayhi salatu wasalam. Kwa wale huyu mwana wa chuoni alikuwa bingwa kuwajua watu. Jamani, tumsoma mtunzi wa kitabu. Katika baadhi ya matukio ambayo yalimfanya aandike hicho kitabu, aliombwa kwamba wewe ni mwanachuoni mkubwa, usije ukafa bila kutuandalia kitabu ambacho kitakuwa ni tegemezi kwenye sheria. Wanafunzi wake asema alahu alaihi, yani walimng'ang'aniza aandike. Sio kile ambacho kilikuja labda kumfanyia mtu radi, la, ni kitabu ambacho kaombwa na wanafunzi wake aandike. Asema nikaona kwamba ni maombi mazuri, nikaanza kukaa kukusanya, nikaandika hicho. Japo nimetafuta alichukua muda gani, lakini sijaweza kubahatika muda aliweza kukaa kuweza kuandika kitabu hicho. Pamoja kwamba katika uandishi kuna mwingine achukua muda mrefu, mwingine achukua muda mfupi. Kama tulivyomsoma Ibn Hajar Asqalani, wakati huo ndio anasherehesha Sahih Bukhari, anasemekana alikaa miaka 36 ashereheshe, ambao ni umri wa mtu. Lakini Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi aliandika Aqida Tahawiyya kwenye baina ya adhuhuri na alasiri, masaa machache, tena kwa kutumia kichwa. Nikaa tu andika. Alikuja mtu kutoka maeneo ya Tahawi, akamwambia afwa, Aqida al-Wasitiyya, afwa, alitoka Wasiti huko, akamwambia shekhe, huko watu hana itikadi sahihi, tuandikie itikadi Ahlus-Sunna wal Jamaa ambayo itakuwa ina ufupisho. Basi akakaa tu baada ya swala ya dhuhuri mpaka alasiri, akamwambia hii hapa. Kuwa anaandika. Huyu akakiandika hicho kitabu, akakikusanya, zikafikia hadithi hizo ambazo zimetajwa, hadithi 437, 430 takriban. Kitabu hicho katoka, ambao akakiita Umdatul Ahkam. Kitabu kimepata baraka jamani, kimeshereheshwa na wanawazuoni wengi sana, wanawazuoni wengi. Mwanachuoni huyu alikufa akiwa na miaka 59. Yaani maana yake akiwa bado ni mdogo jamani. Hatusemi kama alikuwa ni kwa kazi aliyoifanya na kana vitu alivyoviacha athari, alikufa akiwa na umri wa miaka 59. Miaka 59, hakufikia miaka 60. Kitabu chake hicho amekigawa kwenye milango mingapi? Milango kama 10 na kitu hivi ukiangalia, kama 17, 18 ndio milango ambayo ameweza kuigawa kitabu cha Umdatul Ahkam. Na biidhnillahi taala, katika kitu ambacho tutaweza kujifunza katika hadithi zetu hizi ambazo tunaweza kusudia kuzisoma katika siku yetu ya leo, na tukiwa tumeanza hadithi ya mwanzo kwenye kitabu Tahara, tukaanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo Mtume Mwenyezi Mungu ameifungua ama amefungua kitabu chake na hadithi innamal a'malu binniyati, ambayo ni hadithi ya Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, ambayo tuliweza kuisoma katika siku iliyopita. Lakini basi kwa kuwa tulisema tumtaje mtunzi na majuhudi zake ambazo amezifanya, Katika baadhi ya mambo ambayo ni ya maajabu, anasema aliumwa huyu kama siku 16 14, alipata maradhi makubwa sana, ikawa wale wanaokuja kumwamkia akishawaitikia salamu tu awaambia wasimuoje maswali mengi, udhkurullah, mtajeni Mwenyezi Mungu. Unajua watu wengi wakati wewe waumwa ndio wenyewe unafanya juhudi ya kuongezea ongezea mema, alafu akuta kuna mtu ndio anakuongelesha. Hata kuna mmoja sema hivi, mwanangu, mimi hao wanaokuja mimi nitajifanya nimelala, waambie tu mimi naendelea vizuri, sina neno, lakini kumbe asoma Qur'an. Asoma Qur'an. Hata kuna mmoja anasema subhanallah, baba ilikuwa anasoma haraka kiasi kwa siku ilikuwa anamaliza msahafu, yani mpaka akiswali alfajiri naswali kwa aya chache, nikishamswalisha akilala pale, kama nikishampa chakula na nini hivi, basi mpaka adhuhuri unaweza kuta ashakata nusu. Na ilikuwa hapendi mimi nijue, nikimsogelea tu ananyamaza kama kafika wapi. Lakini kwa sababu nilikuwa mimi nimehifadhi, nikipata maneno mawili matatu najua hivi umeko juzuu ya ngapi. Mtu ambaye kahifadhi, ukipiga kidogo tu ajua hii juzuu ya ngapi, za 15. No. Kwa hiyo alipokuwa ni mgonjwa katika masiku haya, ilikuwa muda mwingi ni muda wa dhikri, mpaka mtoto wake mwambia, baba watamani nini? Asema ashtahi aljanna, natamani pepo. Yaani mgonjwa mara nyingi ashazoea kwamba uulize watamani nini, kwambia natamani labda sambusa au natamani vitu gani. Watamani nini baba? Sema natamani pepo. Ukimsoma historia yake ilikuwa mcha Mungu sana. Nahsibu Allahu hasibu jazakallah. Katika maradhi yake kabla hajafa, ambayo katika viungo vyake vilivyoondoka na mapema ni macho. Hakuwa kipofu, lakini ilikuwa haoni vizuri, na ilikuwa haoni vizuri kwa sababu ya kusoma sana. Alikuwa anasoma sana sana mpaka macho yake yakaathirika. Lakini pia kitu kingine sema hivi, ilikuwa kilio, ilikuwa analia sana, ilikuwa analia sana. Na sijui kuna siri gani ya wema waliopita wengi, kile unayemsoma alafu ukiambiwa historia yake wajidharau wewe. Qiyamul layl, qira'atul Qur'an na bukau min khashyati llah, kisimamo cha usiku, kusoma Qur'ani kwa wingi na usiku na kumwaga machozi kulia, yani ni vitu katika maisha yao. Mpaka kuna mmoja alikuja ni mgeni, akakuta sehemu ile anawaswalia ile, awambia mke wa huyu shekhe, amwambia ya zauja fulani, mbona hii sehemu ambayo shekhe wetu anaposali mbona umeacha watoto wamekidhi haja? Sema fini haja hiyo ni machozi ya shekhe wako. Siku analia mpaka machozi. Hebu niambie, je, mtu aliaje yani? Kwa sababu ukitoka na machozi tu hata kujipua yafike hapa chini. Mtu analia mpaka yani. Kwa hiyo walikusanya mpaka wenyewe katika sifa za kumsifu mtunzi huyu asema jamaa baina al-ilm wal amal, alikusanya baina ya elimu na kuifanyia kazi. Baba, madha tashtahi, watamani? Sema natamani pepo. Baba, nimeshakuandalia dawa hii kunywa. Asema leo naelekea kwa Mwenyezi Mungu, usinipe dawa. Leo hivi nilivyo naelekea kwa Mwenyezi Mungu, usinipe dawa, usinipe dawa. Asema nikatoka ndachukua kitabu msikitini mpaka narudi baba ameshakufa. Nimuuliza, baba umeniridhia? Asema na watoto wake ambao wameweza kutaja. Huyo shekhe alifariki mwanachuoni huyu akiwa na mke mmoja na akiwa na watoto wake wa kiume na wa kike ambao walikuwa sio wengi. Hadithi ambayo ameifungua katika kitabu chetu hichi cha Umdatul Ahkam ni hadithi ya innamal a'malu binniyat, hadithi ya Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Na hii hadithi asema Ibn Mahdi, yanbaghi likulli man sannafa kitaban an yabtadiya bihadha alhadith tanbiha li talib alilmi ala tashihi an-niyya. Asema yanbaghi likulli man sannafa kitaban, inapendeza kila atakayeandika kitabu an yabtadiya bihadha alhadith, aanze na hadithi hii, Kwa nini? Tambihan litalibil ilmi, kumzindusha mwanafunzi ala tashihi nia, aanze kutengeneza nia yake. Yaani usiingie kwenye elimu bila ya kusahisha nia kwanza, hata kama ni mlango wa tahara. Lakini sasa kama mlango ni wa tahara, tahara inahitaji nia jamani. Mlango wa tahara tuanza na hadithi na al-amalu binniyat. Sheikh anasemekana katika watu waliomuathiri sana, japo hakukaa nao muda mrefu, alikaa nao siku 40 tu. Japo nikiwatajia mtasema huyu pia kumbe aliathirika sana na Sheikh Abdul Qadir Jailani. Sababu wewe watu wakisema Abdul Qadir Jailani sema jitu la kudhikiri tu, la wallahi. Huyu mwanachuoni alibeba itikadi ya Ahlus-Sunna mwisho wake, mpaka inasemekana alikufa na Sahih Bukhari kwa kwenye kifua chake. Wale msimtazame huko nyuma alikotoka na watu wanavyomfanya kwamba ni dalili. Unaona? Sababu kishamtaja huyu kumbe aliathirika na huyu, jisufi hili la. Alikuwa na rohania kweli na kipindi hicho, lakini alibeba itikadi ya Ahlus-Sunna na alikaa naye siku 40 tu alafu akafa. Lakini nasema alimwathiri sana katika maisha yake ya kiroho. Maisha yake ya kiroho. Na hakuna mwanachuoni ambaye utakuja bila kuathirika na mtu. Na hapa ndio nasema lazima ukae ukite magoti upate mtu wa kuathiri. Lazima. Mimi katika baadhi ya, sisemi kwamba kuna watu wameniathiri sana, lakini ukisikiza darsa yangu ya aina yoyote au nimetoa kalima ya aina yoyote, alafu ukiona sijaanza na bismillah, ujue sio ya kwangu. Na mwenyewe nilikwenda mpaka nikazifuatilia chungu nzima yani. Nikakuta yani ilo swala ile huwezi kulikuta. Labda aliyekuja kurekodi alikuja ghafla, mimi nishaanza. Hata nipande kwenye mimbari, sina mtu anaanza inna alhamdulillah kwa sauti, lakini lazima nianze na bismillah. Siri, alafu ni inna alhamdulillah. Nani kaniathiri? Mmoja katika baadhi ya mashekhe nimemkuta haanzi darsa yake isipokuwa lazima bismillah ianze itangulie. Kabisa. Haanzi darsa yake yeye hata atoe kalima ya aina gani. Bismillahir Rahmanir Rahim, innal hayy. Kwa hiyo lazima ukae chini upate mtu wa kuathiri. Utajikuta umebeba tu. Lakini usiingie kwenye mtandao tu. Na jamaa yangu yuko karibu hapa naye nampiga mpia madongo sana. Hao ndio wa mitandao, hawataki kabisa kumwambia sisi tunataka qala Allah qala Rasul. Qala Allah qala, hakuna haja kutafuta nani kasema wala nani. Hadithi hii inamal a'malu binniyat, jamani tumesema Sheikh ameweka utaratibu mzuri sana. Anataja hadithi alafu anakuja kutaja gharibu alhadithi, yale maneno ambayo ni mageni. Alafu anakuja kutaja maana ya ijmali, maana ya jumla ile hadithi upate kuifahamu. Baada hapo anakuja kuingia kutaja masala ya ikhtilafu kama itakuwa yapo. Na baadaye anaanza kutaja ma yustafadu, zinazofaidika. Yani utunzi wake ni wa kileo na wala huo sidhani kama unaweza uka expire kwa muda wa karibu. Bimaana ameweza kwenda katika utaratibu mzuri ambao mpaka leo bado ni utaratibu ambao umekubalika. Mtaja lafdhi ya hadithi, alafu anachambua yale maneno ambayo ni mageni kwenye ile hadithi, anakushereheshea. Baadaye anasherehesha hadithi yote kwa ujumla. Baadaye anaanza kutaja akwali za wanawazuoni ambazo zimeweza kutajwa pale pamoja na ikhtilafu zao, na wakati mwingine hutaja kaulu rajih katika masala yale, kauli yenye nguvu. Na baada ya hapo anakuja kuingia kuanza kutaja faida zinazopatikana. Hichi kitabu mimi mwanachuoni ambaye ameniathiri sana akanisomesha, japo sijakutana naye, alinisomesha kwa kupitia kanda tu. Pamoja nimekaa chini kusomeshwa na mashehe mbalimbali, lakini huyu shekhe alionisomesha kwa kupitia kanda zake, yani alinipa kitu kimoja kikubwa sana, kikubwa sana katika hadithi. Na inawezekana rejea yangu kubwa itakuwa ni kwake, pamoja na mashekhe wengine.
Na hizi masmuati mimi ninazo kwa yule mtu ambaye atazihitaji, ambaye anaweza kupata lugha ya Kiarabu, sio mbaya. Ni shekhe ambaye anaitwa Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar Shinqiti ambaye bado yuko hai. Mwanachuoni alikuwa anakuja kusherehesha hadithi moja tu ya Umdatul Ahkam. Wakati huo hakuna CD, ni kanda waeka wasikilize. Tulikuwa na program wakati tuko chuo, ni lazima uchague kanda ya mwanachuoni yoyote uisome mpaka umalize, tena wewe umeandika, na kila wiki unapeleka daftari kwamba umesikiza ngapi, umeandika nini, utiliwe sahihi kwamba kweli waenda vizuri au la. Kwa leo hichi kitabu takriban nimekisoma kwake mpaka nimekimaliza, na wallahi kama itakuwa wapata lugha ya Kiarabu kwa mbali tu, si vibaya ukazisikiliza hizo, sababu siwezi kukupa aliyoyatoa yeye. Wakati mwingine anakuja kutoa kauli katika khilafu za wanazuoni mpaka anafikia kauli 40. Sema ikhtalafa alulama fi hadhihi almas'ala ala 40 qawla, wanawachuoni wamekhtalifiana kwenye masala ya kauli 40. Hapo anaanza kusema alqawlu alawwal, kauli ya mwanzo kadha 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 kadha, na umetegemea hadithi kadha, alqawlu athani, mpaka azimaliza. Hapo halafu hana kitabu utasema bahaoni. Na akimaliza hapo sema warajih wal ilmu inda Allah, yenye nguvu katika hizo 40 ilmu kubwa ipo kwa Allah ni kauli ya 35. Yani alikuwa ni miujiza hakika, yani kwa miujiza huyu mtu ni mzee ambaye kabobea kwenye hadithi wallahi, yani mashallah, yani pamoja wakati mwingine walipoingia baadhi ya harakati za kupindisha mashekhe, huyu naye aliingia katika waliopinda, na wanasema huyu sio katika watu wa sunna. Hata mimi nikasema subhanallah, pinda yake huyu anatoa darsa wala inamwaga machozi, hasomi hadithi isipokuwa machozi yanamtoka wallahi. Yani mpaka wakati mwingine wewe yani yale maneno unayozungumza unaathirika na kile kilio chake. Hata siku moja nilikuja nikaeka kanda nyumbani, akawa anatoa darsa huku machozi analia, basi mpaka na kaka yangu mmoja baada ya kumalizika ananiambia huyo sahaba huyo. Haamini kwamba kuna mtu ambaye anaweza kukalia, ni imani ya vipi hiyo? Wallahi anambia, wallahi nakwambia, anambia huyo sahaba huyo. Naambia sio sahaba huyo. Bali katika tukio jingine nimeiweka usiku, kuna watu kuja kunigongea mlango, hawaja bana nampiga mke wangu bali kanda tu. Kwa sababu kweli mtu namna hii ambaye anazungumzia masala haya, alafu alikuwa na heshima na wanawazuoni sana. Sasa hichi kitabu takriban pamoja na yote tutategemea sana sherehe yake pamoja na sherehe nyingine, na sherehe ambayo ni nzuri kwa wale ambao watakuwa wanaingia kwenye mitandao biidhnillahi taala. Kama wanahitaji sherehe, kuna sherehe kama tatu ambazo hizo ukiisoma Umdatul Ahkam kwa kupitia hizo, basi itakuwa mbeba ujumbe mzito sana. Na leo biidhnillahi taala tukimbizane na muda, tuisome hii hadithi kwa pamoja, alafu tuweze kuisherehesha na tuishie kwenye hadithi hii inshallah. An Umar bin Khattab radhiallahu anhu qal, tusome kwa pamoja jamani, tumesema katika nidhamu yetu tutaisoma angalau mara moja mara mbili kwa pamoja, tudhibiti lafdhi ya matni ya hadithi, alafu baadaye ndio mtaniacha niwashereheshee. An Umar bin Khattab radhiallahu anhu qal
عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال:
sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
innamal a'malu binniyati
إنما الأعمال بالنيات،
wa fi riwaya binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa
وفي رواية بالنية، وإنما لكل امرئ ما نوى،
faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi
ومن كان هجرته إلى الله ورسوله
fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi
فهجرته إلى الله
wa man kanat hijratuhu ila dunya
ومن كانت هجرته إلى الدنيا
yusibuha au imra'atin yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi.
أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Hii hadithi imekuja katika riwaya mbalimbali, na ndio maana tukasema kwamba tujitahidi tutumie kitabu cha matni moja ili isika kuna baadhi ya maneno yakawa yakakufutu. Na pia napendelea hizi hadithi kwa sababu tutasoma Umdatul Ahkam, tuhifadhi. Wallahi imekuja katika baadhi ya riwaya mbalimbali, ukihifadhi hadithi chache za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika kuweza sababu kwenda kupata shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo hifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wamehifadhi nyimbo mbalimbali, kichwa kimejaa korokoro chungu zima. Hifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu yani anayehifadhi ilmu huwa anafanywa wepesi milango ya kuingia peponi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Umar bin Khattab asema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sahabi anaposema samitu, nimesikia, hii riwaya hii ina nguvu sana hata kuliko kusema qala, amesema. Inawezekana akapokea kwa mwenzake, lakini anaposema samitu, bali mpaka wakati mwingine rawi wa hadithi anasema hivi, samiati udhunaya, masikio yangu yamesikia wakati Mtume anasema, waraati ainaya, macho yangu yameona, wa qalbi, na moyo wangu ulihifadhi wakati Mtume alikuwa anasema sallallahu alaihi wasallam. Bimaana anataka kutoa ushahidi kwamba alikuwepo, alimsikia, alimuona na kahifadhi. Lakini anaposema tu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inakuwa jambo hili kidogo linakuwa kama kapokea kwa mwingine, sahabi kapokea kwa mwenzake. Lakini anasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na masahabi walikuwa kama wanavyosema kunna idha samina rajulan, tukimsikia mtu asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, sema ramaknahu bi absarina, tunamtolea macho. Walikuwa akipenda sana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ukianza qala Rasulullah sallallahu, basi. Ila kuna baadhi ya masahabi wamepokea hadithi nyingi sana, lakini hawakutaka kuzitoa kwa sababu ya mwanzo wengine ilikuwa ni uoga. Waliposikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayesema maneno alafu akasema uongo kunzulia mimi, basi makazi yake ni motoni. Masahaba wengine wakanyamaza sana kuweza kuzungumza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema innamal a'malu binniyat. Tumesema imeingiaje hadithi hii kwenye mlango wa tahara? Tahara jamani, kwenda kutawadha kunahitaji nia. Usipotia nia udhu hauna. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Usipotia nia maana yake udhu hauna. Je, tayammum? Ha? Tahara, ahsan. Mimi napenda jamani, tunaposoma hadithi tuwaangalie wanawazuoni wanne wote. Huwa napenda sana. Kwanza nitaongeza hasila ilmia mimi mwenyewe. Kwambia hapa Imam Abu Hanifa asemaje? Kwambia hapa Imam Shafi asemaje? Imam Malik asemaje? Na mwenyewe shekhe wangu anasema kitabu hichi ndio mtiririko wake. Haendi isipokuwa lazima akutajie aima. Hata alipokuja kuzungumzia hadithi ya mbwa akasema mbwa, Malikia wanaona mbwa hana neno. Mbwa hana neno. Mbwa Malikia wanaona kama vile kama mbuzi tu. Halafu akira anahoja, sio unajua mwanachuoni akisema jambo usije ukacheka cheka ukaona huyu ilikuwaje? Mbona kama hapa kakosea kosea? Ana hoja. Akasema hivi, mbwa akenda akishika mnyama kwa ile sehemu ambayo ameng'atang'ata yule mnyama, waiosha mara saba na mojawapo na mchanga. Ha? Uioshe na mchanga. Si najisi. Ala kulli hali, tukifika hii hadithi tutakuja kuyazungumza masala haya.
Innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote ya mwanadamu huzingatiwa kwa nia. Na hapa tumesema ima tafsiri mbili, kwamba sihhatul a'mali, kusii kwa matendo, au qabulul a'mali, kukubaliwa matendo binnia. Japo tafsiri zote mbili haziko mbali. Wa fi riwaya binnia, na hapa imekuja kwa wingi na hapa imekuja kwa uchache, na riwaya zote takriban ukiziangalia zinakuwa zinafanana. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu analo ambalo amenuia. Na hapa inaonyesha kwamba nia la tasluhu niyaba, nia haifai kumweka mtu niaba, kwamba aende akakufanyia kitu kwa nia yako wewe, ila baadhi ya mambo, mathalan kama vile haji. Akifika kule anuia kwamba ni haji, labbaik allahumma hajjan, kama itakuwa umra, lakini an fulani umtaji, kama alosema Allah, labbaik allahumma an Shubruma. Mtume amwambia hal hajjta li nafsika, je umeshahiji wewe nafsi yako? Ambia bado. Basi hiji li nafsika, kisha ndio uje uhiji na Shubruma. Bi maana usimtume mtu haja kwenda haji, hawezi kumhijia mtu. Kwa maana hiyo nia la tasluhu niyaba, isipokuwa katika mambo machache. Lakini nia sa wa innama likulli mri'i maanawa, kila mtu ana la kwake. Na hapa wanachuoni wameyavua mambo karibu machache sana, sema haya ndio unaweza kumuingiza niaba mtu, lakini huwezi kumuingiza mtu niaba kwenye funga, kwenye sala, nenda ukanitawadhie, haya haiwezekani. Wa innama likulli mri'i maanawa, kila mtu ana la kwake ambalo amenuia. Kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam akapigia mfano na hijra, mtu kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Akasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye kuhama kwake ilikuwa anahama ila Allah, akikusudia kutafuta radhi za Allah, wa rasulihi, bimaana na ile maazimio yake, makusudio yake kumfuata Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, ataandikiwa malipo hayo kwamba amehama huyu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na swala la kuhama kutoka mtu kwenda eneo ambalo anapata nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa nafasi, ni jambo lenye kubaki. Ukifika sehemu, kipimo cha kwamba wewe uhame ni kwamba mpaka umefikia kufanya ibada huwezi, hapo atakiwa uhame. Maana kuna baadhi ya wengine mpaka Tanzania lazima tuhame sisi na nini, la, watu wanasali, watu wanafanya nini, bali tunatakiwa tuwafundishe sasa, na sio sehemu ya kuhama. Kipimo cha kuhama ni ile mpaka mtu hawezi kutekeleza ibada. Hapa kweli sheria inakufanya ni lazima wewe utoke hii sehemu sasa. Na wale waliohama kama tulivyozungumza kutoka Maka kwenda Madina, wale ilikuwa kurudi Maka wameharamishiwa, na ndio maana masahabi wale wote walikwenda kufa maeneo tofauti tofauti, hawakurudi tena Maka. Anaingia Maka kufanya ibada yake ya umra, anatoka, anafanya haji, anatoka, lakini hawakuruhusiwa kubaki. Waman kanat hijratuhu ila dunya, na yoyote ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya maslahi ya kidunia, yusibuha, ili apate kuifaidi, au imraatin yatazawajuha, au anahama kwa ajili ya mwanamke. Tumesema hapa kwamba kuna sahabi inasemekana alihama kwa ajili ya mwanamke alikuwa anaitwa Umu Qais, alikuwa mrembo sana. Akampa sharti kwamba kama unataka unioe uhame unifuate mimi huko. Na baadhi ya wanawake wengine ukiwaangalia wanaweza kukufanya lazima uhame. Ukahamisha biashara kila kitu ukahama. Naona kweli, na mpaka ukimuona hivyo na inawezekana ndiye, kama ingekuwa si asingeweka masharti hayo. Na watu wengi kweli wamehamishwa. Na utakuta mpaka baadhi ya wanachuoni, aliingia mwanachuoni mmoja Yaman, wakaambiwa jamani, shekhe hapa wewe ni imamu mkubwa, baki hapa. Asema mimi sibaki hapa. Baki bwana hapa utafundisha na nini, tushakukubali. Asema mimi sibaki. Watu wazima akamwambia ihbisuhu qayiduhu, mfungeni huyo. Sema muozesheni tu. Muozeshe. Tafutie mwanamke mrembo huyo, alafu lengo lenu ambakishe. Basi alikufa pale pale Yemen.
Ukimtaka mtu umfunge bwana, mtafutie mwanamke ambaye atamridhia, atabaki. Sababu gani? Itakuwa ndio jannati, itakuwa ndio pepo yake, aenda wapi? Lakini kama hamtomfunga hivyo hawezi kukaa mtu. Hebu angalia hata mbwa, ukifikia ule msimu wa kupandisha ule, hata umfanyeje hawezi kukaa nyumbani. Atapiga wiki nzima mjue alipo, mpaka mmoja shughuli zake ndo atarudi. Idhan waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi malipo yake atakuwa ni kile ambacho amekihamia. Na hapa jamani, kuhama kwa ajili ya dunia ili kibiashara, kwani ni kosa? Sio kosa. Na kuhama kwa ajili ya mwanamke kwenda kumwoa ni kosa? Sio kosa. Lakini mbona kama vile imefanya kitu cha chini sana, mpaka Mtume asema fahijratu ila mahajara ilayhi. Na ukiangalia uslubi wake kwenye lugha sasa imeenda hivyo, basi hijra yake atapewa kile alichokihamia. Lakini huyu huku fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, hata kumekaririwa man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli. Huyu wa man kanat hijratuhu ila dunya au imra'atin yusibuha au imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Yani ukiangalia kama vile imewekwa chini mno. Unajua hikima yake ni nini? Hikima yake ni jambo la halali kuhama mtu kwa ajili ya kibiashara, kuhama kwa ajili ya ndoa, lakini ilipokuwa wenzake mtu wanahama kwa ajili ya Allah, alafu wewe wahama kwa ajili ya mke, hichi ni kitu kiko duni sana, kiko duni sana. Au wahama kwa ajili ya biashara, kitu hicho kiko duni sana. Na ndio maana ikamalizikia hadithi katika uslubi huu. Hii hadithi tuiangalie iliyotajwa na wanazuoni rahmatullahi alayhim. Mmoja wapo ni Imamu Shafi, anasema kwamba rahmatullahi alayhi, asema hadithi hii yadkhulu fi 70 baba min abwab alfiqh, inaingia kwenye milango 70 katika milango ya kifiqhi. Na Abdurrahmani Mahdi anasema kwamba hadithi hii kila anayeandika kitabu ni bora hadithi hii aifanye ni hadithi ya mwanzo, tambia litalibi ilmi ala tashihi nia, kumkumbusha mwanafunzi kuweza kusahihisha nia yake. Nia ina faida gani kwenye matendo? Nia ina faida gani kwenye matendo? Na nia mpaka uitamke. Nia jamani, kwa wanawazuoni ambao wameitaja nia, sehemu yake ni moyoni, kwa sababu hata ukimchinja mnyama wamchinja kwa ajili ya Allah, lakini wewe ni kusema tu bismillah Allahu akbar, alafu wamchinja. Hauna haja kuanza kutaja manuizi yako. Tena katika baadhi ya vichekesho mshasikia baadhi ya wanawazuoni wengine wa kifikhi watasema ukiingia kama waswalisho na imamu, nia lazima umtaje mpaka jina imamu. Nawaitu usalli fardha salati al-isha arba rakaati muqtadiya bi imami, namfuata imamu. Kama humjui mshike mwenzako bega, nani naswalisha? Na kama itakuwa ni ya kulipa labda ili kupita, wanasema Mwenyezi Mungu pembe hii ya salatu dhuhuri, dhuhuri amsi ni ya dhuhuri ya jana. Sasa ukiangalia kuna ugumu mkubwa sana, kuna ugumu mkubwa. Na kama ucha Mungu uko hapa, Mtume aliposema taqwa hauna, ucha Mungu uko hapa, basi na nia nayo iko hapa, sababu Mwenyezi Mungu anapopaangalia na sio hapa. Bali mpaka wanasema lau kama utasema nawaitu usalli faradha salati dhuhuri, lakini moyoni mwako ni sala la asiri, ukakosea, hakuna haja ya kurudisha, ile imepita, kwa sababu hapa ndio sehemu ya asiri. Na hata wenyewe wanasema wanaozuoni rahmatullah, kama hata wewe ukizungumza ulimi ukisema vingine na mwili ukisema vingine, lugha ya mwili ndio ambayo inafuata. Mathalan, nimempiga fimbo 4, alafu kanyosha vidole vitano, Nimpiga fimbo 4. Inachukuliwa jua ni ipi? Ya mkono. Kwa sababu ulimi mara nyingi unaweza kudanganya, lakini lugha ya mwili sasa mara nyingi hauwezi kudanganya. Ndio mara nyingi sana mwambie chukua tukio la huzuni alafu ulizungumze huku wacheka, uone ugumu wake. Yaani umefiwa na mtoto wako afu mwambie mtu bwana, leta zile hisia sana, umekufa, umwambie mtu huku acheka. Mwili hauwezi kukubali. Yaani uso, mwili wote utakataa. Bi maana ndani ya mwili ndio ambao kunasema ukweli zaidi kuliko ulimi. Kwa maana hiyo nia kutamka kwenye ulimi hapana nafasi. Nia kwenye ulimi hapana nafasi kubwa. Vile vile katika faida ya nia inapambanua baina ya matendo, inapambanua baina ya matendo, inapambanua baina ya matendo. Bana, tendo hili unalifanya kwamba ni ibada au hili unalifanya ni jambo la ada. Na ni vizuri mwanadamu hata jambo lake la ada akaingiza nia njema, kama alivyosema kwamba tamyiz al-amal min jihati al-ada au al-ibada. Nia katika faida yake ya pili ni kupambanua baina ya yale matendo kwamba hili ni ada au hili ni ibada, kwa sababu mtu ambaye anaingia bafuni akaoga alafu hajanuia kuondosha hadathi kubwa mpaka akatoka, anahesabika bado ipo, anahesabika bado ipo, hata kama ataoga na sabuni atajipaka perfume, lakini maadamu ile nia. Na nia katika madhehebu ya Kishafi na ndo kauli yenye nguvu kwamba nia takiwa ifungwe na kile kitendo, ila katika baadhi ya mambo mbalimbali inawezekana kama vile funga, sio maana mpaka imefikia kwenye wakati wa alfajiri ndio uanze kusema kwenye nia yako kwamba mimi leo ndo nafunga. Hata unaweza ukanuia kufunga, mimi nitafunga mwezi mzima inshallah, na ikawa imepita. Sio kwamba kila siku ufanye tajdidi ya nia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba nia unaweza ukaifunganisha na kitendo, na kuna nyingine inawezekana ukaweza kuinuia alafu ikaendelea mpaka pale itakapokuwa imekatika. Na hapa itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu biidhnillahi taala. Kama kutakuwa kuna masali baada ya adhana. Wajazakumullahu khair.